Amesema al-Imam Al-Qasim Ibn Mukhaymira rahimahullahu ta'ala, innama zamanukum sultanukum fa idha saluha sultanukum saluha zamanukum wa idha fasada sultanukum fasada zamanukum. Athari hii ameitoa al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al-Qasim anasema ya kwamba innama zamanukum sultanukum, nyinyi wananchi fahamuni ya kwamba muda wenu ni utawala wenu, nyakati zenu ambazo mnaishi katika nyakati hizo, sultanukum ni watawala wenu. Fa idha salaha sultanukum, watawala wenu wakiwa ni wazuri, watawala wenu wakiwa ni watu bora, watu waadilifu, watu wanaokwenda mbio kwa maslahi ya nchi na wananchi wake, saluha zamanukum, basi nyakati zenu hizo mtaziona kuwa ni nzuri, masiku yenu mtayaona kuwa ni mazuri, mtaishi kwa amani na utulivu, na mambo yenu yatakwenda vizuri vile mlivyoyapangilia. Wa idha fasada sultanukum, na watawala wenu wakiwa wabaya, fasada zamanukum, kadhalika nyakati zenu mtaziona mbaya, masiku yenu mtakuwa mkihesabu ya kwamba masiku haya ni mabaya, ni masiku yasiyokuwa na kheri. Athari hii ndugu zangu katika imani ina mafundisho makubwa kwamba nyakati zetu, vipindi vyetu tunavyoishi tukiwa na watawala, vipindi hivi vinatokana na watawala wetu. Ikiwa mtawala ni mwema, ikiwa rais ni mtu mzuri, mtu mwenye roho nzuri, anayekwenda mbio kwa maslahi ya wananchi, saluha zamanuna, basi masiku yetu tunayaona ni mazuri, mambo yetu yanaenda. Ikiwa rais anakwenda mbio kwa ajili ya maslahi yetu, ikiwa rais atakuwa ni mtu mwenye kufungua njia za upatikanaji wa riziki, watu wanafanya mambo yao vizuri, wafanyabiashara wanafanya biashara zao vizuri, wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wadogo wadogo biashara zao zinakwenda, na watu wengine mambo yao yanakwenda vizuri. Akiwa mtawala ni mwenye kufungua njia na mirija ya upatikanaji wa riziki za Allah tabaraka wa taala, siku hizo na kipindi chake wananchi siku zote wanakiona ni kipindi kizuri. Na hili kila mmoja ni shahidi kwa watawala wetu. Allah tabaraka wa taala ametuwafikisha katika hilo. Leo hii kila mmoja ni shahidi, mambo yake yanakwenda vizuri, wafanyabiashara mambo yao yanakwenda vizuri, watu wenye pesa na wasiokuwa na pesa wanainua majengo, watu wanajenga kila kukicha, usiku na mchana. Kila mtu kimuuliza anakwambia alhamdulillah, masha Allah, hivi sasa Allah tabaraka wa taala amefungua kila kona, watu wanajenga. Hadha fadlun min Allah, hizi ni fadhila na baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kupitia mtawala wetu, kupitia kipindi hiki ambacho ni kizuri. Kila mmoja anakiona kipindi hiki ni kizuri, lakini itafikia zama, itafika kipindi watakuja watawala, na Allah tabaraka wa taala asilikadirie hilo. Watakuja watawala ambao kipindi chao wananchi watakiona ni kipindi kibaya, watakuwa ni wenye kufinya mirija ya kupatikana riziki, watu watakuwa ni wenye kuishi maisha ya dhiki, watu wanaenda mbio kutafuta riziki hazipatikani, bali baadhi ya watu wafanyabiashara wakubwa wakubwa wataikimbia nchi. Itafikia zama hizo watu watakimbia nchi yao, watabaki watu wa hali ya chini na kubaki kuhangaika kwa njaa, na hii itakuwa kwa sababu ya yale ambayo tumeyachuma kwa mikono yetu sisi wenyewe raia. Hebu tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, kuwa ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema anayokuwa ametujalia kutuletea viongozi na watawala waliokuwa bora.
Ambao wanaenda mbio kwa ajili ya maslahi ya taifa na wenye kufungua ile mirija ya upatikanaji wa riziki za Allah tabaraka wa taala. Tuwe ni wenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala ili atuzidishie katika fadhila zake.